Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Nataka nikusikilizishe maneno ya mtu mmoja ambaye ni padri au askofu anajiita, wa kanisa moja linaitwa ABC. Wengi hamkumsikia huyo, na mimi nimepata hizi habari kwa askofu mwingine kwa kufuatilia tabani mitandaoni, kila kitu kiko wazi, sio kwamba labda kificho huku, kienda hata wewe unaona sasa hivi. Kwa askofu mwingine, huyo askofu mwingine huyo ndiye alinifanya nifike kule kwa huyu. Na hapa ujue kwa nini Waislamu wanalaumu kitu kinachoitwa TEC ya Katoliki, kwa sababu askofu huyu anasema wao wamehusika 90% na ushahidi kauweka. Na pia kwa sababu Waislamu asili kila wanapotaka haki yao, achilia mbali haki zingine, wao Waislamu wanapodai haki yao hawateki, huisema serikali msiwape. Na hili limetokea kwenye mahakama ya kadhi mwaka 2015, na wote mnajua waliandika waraka na madhehebu mengine yaliingia, lakini ushawishi mkubwa ni TEC. Wanaiamrisha serikali isikubali mahakama ya kadhi ambayo haiwahusu wao. Ndio maana Waislamu wanaisema TEC. Kwa sababu TEC inakaa mbele yetu katika haki zetu, tunapodai sisi haki zetu wao wanazizuia. Halafu wao wanapodai mambo yao wako smart, wanaenda kwa gia ya wananchi wote, sio wao. Tunapotaka sisi wako wazi kabisa, wanazuia. Narejea, iko ukisearch hapo kwenye Google, tamko la hawa maaskofu 2015 liko wazi. Wanaiamrisha serikali, wanasema msipofanya hivyo hatutopiga kura ya katiba mpya. Amri. Na kweli jambo likafa. Kwa hiyo wanazuia haki zetu kusudi ambazo haziwadhuru, na nchi nyingi zina ukadhi na hauwadhuru, na si za Kiislamu kusudi wakazuia. Sasa wewe unataka vipi sisi tuwazungumze vizuri watu kama hawa? Sasa sikiliza, kuna mtu mmoja huyu askofu aliyesema, ambaye Askofu Ikongo amemtaja mtu huyu na amemweka, anaitwa huyu mtu anaitwa Askofu Kabigumila, anaitwa Askofu Kabigumila. Huyu mtu aliamrisha waandamanaji ambao wanasemekana wataandamana tarehe 29 wachome vituo vya kupigia kura, nyumba za polisi, magari ya baadhi ya wafanyabiashara. Kwa sauti yake kwenye YouTube yake binafsi mpaka sasa ipo, ya sio kwamba labda kitu cha kimepotea labda wanafanya kificho, ipo, hata wewe ukiingia unaiona. Na akasema atashangaa Wakatoliki wakishiriki kupiga kura. Kwa nini hawataje Wakatoliki? Naomba tumsikilize sauti yake. Mimi nawekea sauti yake hapa kwa sababu ipo, naomba.
Na sasa kwa sababu ametuchokoza, ninasisitiza wale mnaokaa karibu na vituo na nyumba za polisi, Oktoba 29 tuwasubirie tuone polisi kama watatoka kwenda kwenye hayo marindo kusumbua watu kule kwenye barabara kubwa. Wakienda mimi dili na choma nyumba zao, maana watakuwa wamekosa adabu. Nchi tunawapigania wao ili wawe na maisha mazuri, alafu wanakosa akili, choma nyumba zao. Vituo vya Vya mafuta hivi vya Lake Oil, mali za GSM, choma moto. GSM tulimwona atoa bilioni 10 peke yake pale kwenye ili kumwezesha fisadi wake. Amechukua bandari pale, bandari kavu pale Kurasini, amechukua chuo cha polisi pale Kurasini ili afanyie mambo yao. Upumbavu wa kiwango cha juu. Wamechoma mwendo kasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni. Kwa nini? Kwa sababu sio zetu, ni za wezi. Choma magari yote ya Rostam, ofisi za Rostam, choma, chomeni. So wametutaka sasa, mara tunataka kuandamana kwa amani, hamtaki sasa. Washeni moto, tafuta mali zote za Angela Kizigha, magari yao, ofisi zao, nyumba zao, kila mahali moto. Tuwatawanye sasa ili wakose pa kukamata na kuacha. This is a war and we have to win. Hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu, sio nchi yao. We have to take this country back. Chukua wapige propaganda wa mabinti huko, we are here, hii nchi ni yetu. Na kwa maneno haya ni mtakushangaa Mkatoliki utakaye kwenda kupiga kura. Unapiga kura una raha gani?
Huyu jamaa amezungumza haya maneno akayarusha kwenye YouTube, kwenye akaunti yake ambayo ina wafuasi zaidi ya 72,000. Na baada ya hapo Askofu Ikongo anasema huyu jamaa alitafutwa na polisi, halafu akatoroshwa na Wakatoliki, akapelekwa kwenye kanisa la pale Kurasini, halafu baadaye akatoroshwa Nairobi. Anazungumza Askofu Ikongo huyu, msikize kidogo.
Maandamano yalikuwa yanasimamiwa na mtu gani? Kuna maandamano ambayo hayana kiongozi. Lakini je, yalifanyika hayo maandamano? Nyie maaskofu wa teki mnaotoa waraka wa kuonyesha kana kwamba mambo haya yameratibiwa na watu wengine wakati nyie ndio mmeyaratibu. Sasa ngoja niwaambie, tarehe 29 Oktoba kilichofanyika, zile vurugu zote zilizofanyika, kuchoma, yalikuwa ni maelekezo. Haikuwa ni maandamano, ilikuwa ni maelekezo. Yalikuwa ni maelekezo. Maelekezo yametoka tarehe 25. Kiongozi wa dini ametoa maelekezo tarehe 25. Tarehe 29 Oktoba hiyo vurugu zikafanyika. Na maelekezo yote aliyoyasema tarehe 25 ndio yaliyofanyika tarehe 29. Na huyu ni kiongozi wa dini ambaye baada ya kufanya tukio hili, baada ya kutoa maelekezo hayo tarehe 25, alipokuwa anatafutwa na jeshi la polisi, mlimficha na sasa mmemuondoa, amekimbilia Nairobi. Yuko hapo Nairobi sasa hivi. Sasa angalia maelekezo aliyoyatoa na jinsi mlivyomuelekeza, nenda kaseme hivi, kaseme hivi. Angalia, nataka uangalie hii klipu, uangalie uone haya anayoyasema huyu kama sio maelekezo, maana ameyasema tarehe 25 na utekelezaji tarehe 29 Oktoba. Yaani ndani ya siku ngapi? Siku tatu tu vijana wakatekeleza. Kwa nini? Kwa sababu tayari kulikuwa na vijana wamejificha wa nje ya nchi na wa ndani ya nchi ambao wamekaa ndani ya makathedro yenu Wakatoliki, mmemweka, mkamchukua mchungaji ambaye mmemuhonga hela na ni kiongozi wa dini mwenzenu, mkamwambia katoe maelekezo, katoe mambo haya, na akaenda akatoa maelekezo na yakatekelezwa. Sasa leo mnayabatiza jina kwamba ni maandamano wakati ni maelekezo. Hebu msikilize vizuri hapa, msikilize kabisa kwa umakini, alafu mniambie.
Wale mnaokaa karibu na vituo na nyumba za polisi, choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi vya Lake Oil, choma moto, choma mwendo kasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni. Kachomeni vituo vya kupiga kura, choma vituo vya kupiga kura. This is a war.
Baada ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu huyu Bigumila anavyoongea kwa maelekezo yake, hamwezi kuona kwamba hayo ndio maelekezo yaliyofanywa tarehe 29. Kuna maandamano hapo. Kiongozi wa dini mkubwa ambaye anaheshimika ndani ya nchi hii ametoa maelekezo hayo mlioyasikia, na alipoeleza ndivyo iliyofanyika. Amesema kachomeni petrol station zote, choma. Watu wamechoma tarehe 29. Tarehe 25 hiyo hiyo amesema chomeni vituo vya polisi, na umeona wametekeleza maelekezo yao, wamechoma vituo vya polisi. Sasa mimi niwaulize nyie viongozi wa TEC, Maaskofu 41, niwaulize nyie ambao ni wasomi, ambao tuseme ukweli wala tusidanganyane. Hivi kweli katika vile vituo vya polisi vya nani vya vituo vya petrol station ambavyo vimechomwa vya mafuta havina walinzi? Unataka kuniambia petrol station za Tanzania hazina walinzi? Wako walinzi, tena wako pale, unakuta walinzi wawili wamekaa na wako na silaha. Sasa nataka niwaulize, maelekezo haya ya huyu kiongozi wa dini kuwaelekeza vijana na vijana wakaamua sasa kutekeleza hayo maelekezo, wakaenda katika utekelezaji wake, wakaingia kwenye petrol station wakaanza kuchoma kwa sababu kiongozi wa dini amesema. Sasa wameshachoma, wamemaliza. Nataka niwaulize nyie viongozi wa TEC, hawa walinzi wa vituo vya mafuta ambao wamekaa na silaha na watu wanakuja kuchoma kituo cha mafuta kabisa, wanakuja kuchoma moto, sio moto wa bahati mbaya kwamba utapiga simu zima moto ije. Askari wamekaa pale, watu wanakuja na wako na silaha na wanalinda kituo chao cha mafuta, alafu watu wamekuja kuchoma. Unategemea hao watu au askari wanaolinda kituo cha mafuta, wewe padri, wewe askofu wa TEC, mko 41, mnategemea wale askari wanaolinda kituo cha mafuta waseme karibuni sana, chomeni, alafu wawachekee tu? Mnategemea hilo?
Ndugu Waislamu, jambo liko wazi, jambo liko wazi. Tarehe 25 yalitolewa maelekezo ya kwamba wanaodaiwa wanaandamana wakachome moto. Kwa hiyo aslan sisi tunaposema maandamano hayafai kwa sababu ndani yake yanabeba nia mbaya. Unaweza ukasema ni ya amani, lakini kuna watu wamepanga mambo yao. Wewe unaenda kwa nia ya amani, wenzako wanakuja kwa nia nyingine, kama ambavyo huyu anaitwa Askofu Kagumila something, jina kama hili amezungumza. Sasa unataka nini zaidi ya hapo? Kwa nini hamtaki kusikiliza maelekezo ya mashaikh? Kwa nini mnataka kusikiliza tu wanaharakati wa mtandaoni? Mashaikh wanazungumza kutokana na ilmu, kutokana na dalili ya Qur'ani na Sunna. Mnatishiwa sio PhD. Sasa kama PhD mfano kafanya PhD ya ngoma, sasa itamsaidia nini? Yaani kama kaandika, kwa sababu PhD ni kuandika, unaandika. Sasa unaandika kuhusu ngoma, jinsi ya kupiga ngoma vizuri, vinanda vizuri kanisani. Hiyo PhD wewe inakupa elimu gani? Kitu ambacho wamefanya na ambacho wanaendelea kudhamiria kukifanya ni ufisadi katika ardhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu tufuate haki, wala sio mafisadi. Qala ta'ala, walau ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bidhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Laiti kama haki ingefuata matamanio yao, ingekuwa matamanio ya watu vile wanavyotamani ndio inahesabika kwamba ni haki, la fasadati samawati wal ard, mbingu na ardhi zingefisidika, wa man fihinna, na vilivyomo. Kwa hiyo haki sio kufuata matamanio ya fulani, yuko Marekani, yuko wapi, hiyo sio haki. Haki ni kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayewajua waja wake kwamba zikija fitan, jiepusheni, jiepusheni na kufanya khuruj, kutoka katika toa ya mtawala, kufanya maandamano, kwa sababu kunaleta shari kubwa. Kinachoangaliwa ni shari kubwa kuliko maslaha. Na cha ajabu kuna watu ni kaada. Kaada amesema al-Imam Ibn Hajar rahimahullah, kaada ni kina nani? Kaada ni watu katika makhawariji ambao wamesema humul ladhina yuhassinuna lighayrihim alkhuruj ala almuslimina wala yubashiruna alqital, ni wale ambao wanawapendezeshea wengine kutoka kufanya maandamano, kuasi, lakini wao hawatoki. Hao ndio qaada, washazungumzwa tangu zamani. Al-Imam Ibn Hajar, qaada humul ladhina yuhassinuna lighayrihim alkhuruj ala almuslimin wala yubashiruna alqital, ni wale ambao wanalingania tokeni mitandaoni, tokeni, andamaneni, halafu wao kimya na watoto wao. Bali wao huko huko Ulaya wanapoandamana wanajifunga nyuso wasionekane. Sasa unaogopa nini wakati huko Tanzania? Vipi kijana mdogo wa miaka 16, 18 yuko Tanzania unataka aandamane, wakati wewe uko Ulaya na unaogopa? Haya maajabu makubwa kabisa.
Ayuha almuslimun, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema katika Minhaji Sunna, wa qalla man kharaja ala imamin dhi sultanin illa kana ma tawallada ala fi'lihi min ash-sharri a'zamu mimma tawallada min al-khair. Anasema ni uchache sana, yani inakaribia kutokuwepo kabisa kuwa watu wakatoka katika taa ya mtawala isipokuwa ndani yake kuna madhara kwa vitendo vyake vya kufanya khuruj. Shari ni kubwa kuliko kheri inayopatikana, kwa maana ni mara chache sana kupatikana kheri katika uasi, na kilichofanyika ni uasi na wala sio maandamano. Hayo yanaitwa maandamano ya amani, ni uasi. Sasa akili kwetu na kwa vijana wetu, lazima tukatazane haya mambo. Kila mmoja amwambie mwenzake, comment mtandaoni, nenda kazungumze, usiwe na aibu Sheikh, zungumza. Anta muslim, wewe ndio Muislamu, wewe ni Muislamu na wewe ndio mwenye haki. Usiogope ukatishiwa, si mtu ana maguo makubwa, si ukaambiwa na mavyeti makubwa, usiogope hilo. Kwani Isa alayhi salamu anaomuita Yesu alikuwa na mavyeti? Alikuwa na mavyeti? Alikuwa na madigrii? Kwani maulama wetu sisi hawana mavyeti na madigrii? Maulama, al-Imam Rabi' bin Hadi ni profesa, Al-Sheikh Sudais ni profesa, maulama ni maprofesa. Kwani wewe unadhani hakuna maprofesa? Mashekhe sio maprofesa? Unatutisha na vidigrii digrii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunafanya rududi kwa yeyote awe Muislamu. Tumefanya radi kwa makhawarij hapa na kuwataja majina kina Aboud Rogo na wengineo. Itakuja kuwa kwa mtu ambaye ni kafir, ambaye anatumia damu zetu, damu za vijana wetu kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi. Hilo hatuwezi kulikubali, na jambo hilo tunaiomba serikali isimame kidete, na tunaiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kudhibiti amani na usalama. Hatungi mkono watu kujichukulia hatua mkononi kwamba umpige yule kwa sababu ni kafir, la. Manhaji yetu ya kisalafi inakataza, lakini serikali tunaiombea kwa Allah iwe thabit katika kusimamia jambo hili. Sisi tunazungumza serikali, hata akija akiondoka rais aliyopo akija mwingine, hiyo ndio manhaji yetu. Na kabla ya rais huyu ndio manhaji yetu, na alikuwa rais sio Muislamu, ndio manhaji yetu, kwa sababu ndio manhaji salaf. Hii ndio manhaji ya wema waliotangulia. Mambo yanaenda kwa mazungumzo ya siri ambayo ndani yake yana ihtiramu, yana kuheshimiana, sio maamrisho, sio unaamrisha. Unatakana ukazungumze, uombe mazungumzo kwa ihtiramu, kwa sababu watu wote hapa ni wananchi wa nchi hii, hakuna mgeni wala mwenyeji.